Licha ya kuwa mwanasoka anayeingiza pesa nyingi zaidi katika mshahara wake na ni miongoni mwa wanasoka ambao wanakadiriwa kuwa na takribani utajiri wa dola za Kimarekani milioni 400, na mleta kwako leo Lionel Messi La Pulga ili uweze kufahamu kutokana na jeuri hii ambayo ameifanya mwamba huyu. Karibu kwenye Sports Updates. Mimi naitwa Idi Mula, hii ni SamMisago TV. Karibu rasmi uweze kufahamu mambo saba ambayo ni ya kufurahisha na ya kustaajabisha kutoka kwa Lionel Messi La Pulga. Anafahamika kama Lionel Andres Messi Cuccittini. Alizaliwa Juni 24 mwaka 1987 katika mji wa Rosario nchini Argentina na kwa sasa ana umri wa miaka 32. Lionel Messi ni miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao wamecheza katika klabu moja tu na kupata mafanikio makubwa zaidi katika klabu hiyo. Lionel Messi amefanikiwa kucheza michezo 710 na kufunga jumla ya mabao 622 katika klabu ya FC Barcelona, huku katika timu yake ya taifa ya Argentina Lionel Messi amefanikiwa kucheza michezo 129 na kufunga magoli 70 tu. Haya ni mambo saba ya kustaajabisha na ya kufurahisha kutoka kwa Lionel Messi La Pulga. Karibu kuweza kuyafahamu zaidi. Jambo la kwanza kutoka kwake ni kuhusiana na staili yake ya ushangiliaji. Lionel Messi La Pulga anapopachika bao, basi staili yake ya ushangiliaji ni ile ya kunyoosha vidole viwili juu na mikono miwili juu, lakini hii ina maana ya kumuenzi bibi yake ambaye anafahamika kwa jina la Celia Oliveira ambaye alifariki mwaka 1998. Lionel Messi alisikika katika kituo kimoja akiwa anafanyiwa mahojiano na kuzungumza kwamba nafanya hivi kwa ajili ya kumuenzi bibi yangu Celia Oliveira aliyefariki mwaka 1998. Yeye ndiye mtu wa kwanza kunipeleka katika mechi yangu ya kwanza na ndiye mtu wa kwanza kumuonyesha kocha kuhusiana na kipaji changu cha kucheza mpira, na alimuomba kocha yule niingizwe uwanjani na kocha yule kukubali na kuona kiwango changu, lakini baadaye bibi yangu Celia Oliveira hakuona jinsi gani ambavyo nafanya na mafanikio yangu ya soka hakufanikiwa kuyafaidi, na ndiyo maana ninapopachika bao basi nanyosha mikono miwili juu kwa dhumuni la kumuenzi bibi yangu. Lakini jambo la pili kutoka kwa Lionel Messi La Pulga ni jeuri ambayo haiwezi kusahaulika na ulimwengu. Lionel Messi alifanikiwa kununua nyumba ya jirani yake sababu tu ya kupigiwa makelele. Lionel Messi alifanya hayo baada ya kumwambia jirani huyo aache makelele, lakini jirani huyo hakufanya hivyo. Lionel Messi akaamua kununua nyumba hiyo na kuifungia kabisa. Sababu aliyoitoa Lionel Messi kuhusiana na jirani huyu ni kwamba alikuwa akipiga makelele sana, hata akiwa anasikiliza mziki basi anafungulia katika sauti ya juu zaidi na kufanya familia yake isikae kwa amani katika nyumba ambayo inakaribiana na Lionel Messi La Pulga. Lakini miongoni mwa wachezaji ambao walivujisha siri hii ni mchezaji mwenzake kutokea Barcelona, namzungumzia Ivan Rakitic, ambaye alifanyiwa mahojiano kutoka katika kituo kimoja cha televisheni kilichoko nchini Croatia, ambapo ndio asili yake Ivan Rakitic, na kuzungumza hayo baada ya kutoa siri ya Lionel Messi kununua nyumba ya jirani huyo, kwa sababu Lionel Messi anaishi makazi ambayo yupo karibu na makazi ya mchezaji mwenzake Luis Suarez. Jambo la tatu kutoka kwake ni kuhusiana na mtoto wake Mateo Messi. Ni moja kati ya watoto ambao wameushangaza ulimwengu baada ya kufanya tukio hili. Lionel Messi ni baba wa watoto watatu, Mateo Messi, Thiago Messi pamoja na Ciro Messi. Lakini miongoni mwa watoto hawa, mtoto wake wa pili Mateo Messi ni miongoni mwa watoto ambao wameushangaza ulimwengu baada ya kushangilia timu pinzani ambayo utacheza na timu ya baba yake FC Barcelona. Lakini Lionel Messi amezungumza hayo na kusema kwamba huu ni utani baina yangu mimi na mtoto wangu, watu wasifikirie vibaya kwa sababu tunataniana sana ni wapo na mtoto huyu. Hata katika mchezo dhidi ya Liverpool tuliopata pigo la kufungwa bao 4-0, Mateo Messi alionekana kushangilia Liverpool. Iliniumiza sana, lakini sikuwa na njia yoyote ya kuweza kumchukia kwa sababu huu ni utani. Na hii sio mara ya kwanza. Hata katika mchezo dhidi ya mahasimu wetu Real Madrid katika El Clasico, Mateo Messi alionekana kushangilia klabu ya Real Madrid na kuacha kushangilia klabu ya FC Barcelona. Na hata ninapopachika bao huwa Mateo anachukia sana, lakini huu ni utani, sio kwamba analichukulia jambo hili serious. Lakini jambo la nne kutoka kwake ni kuhusiana na mke wake Lionel Messi La Pulga ambaye anafahamika kwa jina la Antonella Roccuzzo, ambaye pia ni raia wa Argentina. Lionel Messi alianza kuwa na urafiki na Antonella Roccuzzo wakati akiwa na umri wa miaka 4, lakini Lionel Messi alipofikisha umri wa miaka 9 ndio akaingia rasmi kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada huyu kutoka Argentina. Na kwa sasa tunamfahamu kama mama rasmi wa Thiago, Mateo pamoja na Ciro Messi, na ni Mke halali wa Lionel Messi La Pulga. Lakini jambo la tano kutoka kwake Lionel Messi La Pulga ambalo ni la kushangaza ulimwengu ni kwamba Lionel Messi hapendi kuzungumza na simu. Lionel Messi unapompigia simu basi anasema kwamba uwe na jambo la msingi ambalo unataka kuzungumza naye, lakini kama si hivyo basi urafiki unaweza ukavunjika baina yenu. Lakini Lionel Messi amesema kwamba ni rahisi sana kuwasiliana katika njia ya SMS, lakini sio kumpigia simu. Jambo la sita kutoka kwake ni kuhusiana na tatuu ambazo amezichora Lionel Messi La Pulga. Lionel Messi ni moja kati ya wachezaji ambao hawakufikiria kuchora tatuu, lakini Lionel Messi La Pulga amezungumza kwamba miongoni mwa wachezaji ambao walimuinspire kuchora tatuu ni aliyekuwa mchezaji mwenzake katika klabu ya FC Barcelona, namzungumzia Dani Alves ambaye kwa sasa yuko nchini Brazil katika klabu ya Boca Juniors. Lakini jambo la mwisho na la saba kutoka kwa Lionel Messi ni kwamba baada ya aliyekuwa kocha wa zamani wa Arsenal washika mitutu wa London, namzungumzia Arsene Wenger, baada ya kuwekewa wachezaji hao wawili ambaye ni Cesc Fabregas pamoja na Lionel Messi ambao walitokea katika akademi ya FC Barcelona, kocha Arsene Wenger alimwacha Lionel Messi na kumsajili Cesc Fabregas, lakini baadaye alirejea tena na kumtaka mchezaji huyo, huku Lionel Messi akakataa ofa hiyo na kusema kwamba nitaendelea kusalia katika klabu ya FC Barcelona. Na hayo ndiyo mambo saba ambayo nimekuandalia katika siku hii ya leo kutoka kwa mwamba huyu ambaye ni Lionel Messi La Pulga. Ni ya kushangaza lakini ni ya kufurahisha pia. Hakikisha unaendelea tu kubaki nasi kupitia SamMisago TV ili kuweza kufahamu zaidi na nani ambaye nimekuandalia katika makala hizi fupi. Mimi naitwa Idi Mula kutoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu kwa kununua kifurushi kimoja na kupelekwa kwenda kifurushi cha juu zaidi. Yani ukinunua kifurushi cha bomba basi wanakupeleka kwenda kifurushi cha family, lakini hivyo hivyo ukilipia kifurushi cha family wanakupeleka mpaka kifurushi cha compact. Hakikisha unakuwa mwanafamilia wa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitu. Lakini pia nguvu kubwa ya MBet, hii ni nyumba ya mabingwa, na kwa sasa unaweza kubeti bila bando kwa kutumia mtandao wa Vodacom. Hakikisha sasa unapakua app ya MBet ili kuweza kubeti bila malipo yoyote ya bando kupitia mtandao wa Vodacom. Beti bila mipaka. MBet ni nyumba ya mabingwa. Hizi ni sports updates. Mimi naitwa Idi Mula, hii ni SamMisago TV. Make sure una subscribe YouTube channel yetu. Subscribe YouTube